Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nadhani jana kuna nukta tukielezea addu'a almustajaba, dua yenye kukubaliwa. Qala rahimahullahu ta'ala Sheikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala akaeka unwani kama hii, dua yenye kukubaliwa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni hadith sahih: ma asaba abdan hamun wala huznun, haitompata mja jambo ambalo ni ham. Ham ni jambo ambalo ni kumtokea mtu kama majanga, jambo ambalo ni kumtokea mtu ndio nini ham. Mathalan kaanguka, kagongwa na gari, kafilisika. Wala huzn. Huzn inakuja baada ya kitu kupita, yani kama wanaosema wal huznu fima qad waqa. Huzun ni katika mambo ambayo yaliyotokea. Mathalan ukafiliwa na jamaa yako ukawa na huzuni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, halitomfikia mja yote jambo ambalo la hamu, janga au jambo la kumhuzunisha yeye. Faqal, akasema Allahumma, e Mola wangu, inni abduka, mimi ni mja wako, wabnu abdik, na mtoto wa mja wako, wabnu amatik, na mtoto kijakazi chako au mtumwa. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja haya mambo matatu. Sheikh asema idharu tadhallul wal khudu, ni kudhihirisha hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyenyekea na kuwa na khushu, wal-i'tiraf bil ubudiyya, na kutambua utumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutambua kuwa yeye ni mtumwa. Kama wanavyosema maulama, utumwa kwa aina mbili, kuna utumwa wa kihalali, alafu kuna utumwa wa kiharamu. Dhani eleweka sio? Kuna utumwa wa kihalali alafu kuna utumwa wa kiharamu. Ukisema kuwa mimi ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, hii inafaa, lakini haifai mtu kuwa na utumwa wa asiyekuwa Allah. Utaona leo watu wengi sana wanakuwa watumwa kwa makafiri. Kaona kafiri lolote atakalolifanya na yeye naye yofanya, hajui sababu. Kaona Waislamu atia kipuli upande wa kulia na wengine upande wa kushoto. Utaona Waislamu hivi. Sasa hawa ni wagonjwa, hawa ni wagonjwa. Au kama na Muislamu kasonga nyele, songa kabisa, kama msichana vile kasonga, katembea mwarisho anaita hivi, tafikiria kama amvunjika na kiuno au yuendesha. Kama na mtu vaa suruali mpaka hapa, huku makali yake wal billah yako wazi, au nani dufari kabisa, yani aona ameendelea, lakini sikuendelea, ni kurudi nyuma huko. Sasa hii ndio akatumia mambo kama haya, na hii kuonesha wazi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu yote lazima ujitegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa sema Lianna man malaka rajulan laysa mithlu man malakahu ma'a abawayhi, kwa sababu mtu atakaye miliki mtu mmoja yuko tofauti na yule ambaye akimiliki yeye na babake. Vitu viwili tofauti. Kwa mfano kimilikiwa wewe, alafu mwingine akamilikiwa yeye na babake na babu yake, hao watu wawili tofauti. Sasa hapa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akadhihirisha wazi kuwa yeye ni mwenyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akasema nasiyati biyadika. Nasia ni utosi huo, yani utosi, nasia. Sasa utosi wangu uko katika mikono yako. Na hapa kinaya an-nufudhi hukmihi fihi wa annahu tahta qudratihi wa qahrihi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko chini ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu zake. Yani Allah akipitisha hukumu yoyote kwake yeye anaikubali, hana shingo upande. Yani ikiwa shapita hukumu basi vile vile sama na taa, ni kusikiza na kutii. Madhin fiya hukmuk, ay nafidh fiya hukmuk, mimi ni mwenye kutekeleza hukumu yako. Hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikija, basi inapatikana kwa mtu mwenye kutekeleza, asiwe ni mtu mwenye kurudi nyuma. Alafu akasema adlun fi qada'uk, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni adlu, ana uadilifu katika hukumu kwake. Leo Maulana anasema Allah akikuadhibu ni kwa uadilifu wake, na Allah akikuingiza peponi ni kwa fadhila yake. Sa Allah hana kitu kwa kile kulaumiwa. Mambo ya Allah yote mazuri. Ameumba moto kwa ajili ya uadilifu wake, na akaumba pepo kwa ajili ya fadhila zake. Sasa kuingiza motoni, lao mathalan la qadar Allah isikadiria, lakini ulimwengu mzima ukaambiwa ni uingie motoni, hatuwezi kumlaumu Allah, hatuwezi. Mmoja alikuja na maneno katika wale ahli bid'a al-ahwa, alikuja kwa mmoja katika salafi akamwambia, ikiwa Allah mimi nafanya mambo mema alafu asiniingize peponi aniingize motoni, itakuwa anidhulumu. Akamwambia, ya safi, ya ahmaq, ewe mpumbavu, ewe mjinga, isma, sikiza. Asema lao pepo na moto nzako wewe, basi itakuwa nkudhulumu, lakini pepo na moto si zako, zake yeye, haja kudhulumu. Sa Allah subhanahu wa ta'ala mambo yake akiyafanya hajamdhulumu mtu, bali anaenda na hikma zake. Sasa kuingiza peponi ni kwa uadilifu wake, kwa fadhila zake, na kuingiza motoni ni katika nini? Uadilifu wake. Yani watu wakipotea, ukimwona mtu teja yule au kama mtu mwizi, Allah hana makosa, ile kwa uadilifu wa Allah ule. Na kama mtu mwema, ile katika fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huwezi ukasema mimi najaliwa, hujaliwa. Kwa sababu uweza ukajizuilia ukaacha jambo lile la uchafu. Sheikh akasema kullama tahkum fiya fahuwa adlu, chochote utakachonihukumia kwangu mimi basi ni uadilifu. Lianna al-adla, kwa sababu uadilifu sifatuk, ni sifa yako. Wa dhulm muhalun alayk, na sifa ya dhulma ni muhali kwa Allah. Muhali ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Mathalan mtu aseme sai jana bana msikiti fulani bana tulikuwa na darsa ya nani? Ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alikuja bana. Ni muhali, haiwezekani. Sitoelewa. Muhali ni kitu ambacho akiwezekani. Wala adlu wad'u shay fi mahallihi, Na uadilifu ni kuweka kitu mahala pake. Wa dhulm wad'u shay fi ghairi mahallihi, na dhulma ni kuweka kitu mahala ambapo sipo. Sasa uadilifu ndio ile. Akaendelea hapa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as'aluka bikulli ismin huwa lak, na kuomba ee Mola wangu kwa kila jina ambalo ni lako wewe. Na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jina ambalo lako wewe. Asema hapa baada kudhihirisha kuwa yeye ni mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mdhalilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha min adabi sailin wa hadhihi alhal aqrab ila ijabati as-su'al la siyama idha kana al-mas'ulu minhu karima fallahu ta'ala akramul akramin. Asema Sheikh hafidhahullah ta'ala, hii baada Mtume sala salam kudhihirisha kuwa kwake yeye ni mnyenyekevu, ana khushu, na hii ni adabu ya yule mwenye kuomba. Na hali kama hii mtu akiomba basi kukubaliwa dua yake ni jambo la rahisi, hasa hasa akiwa yule anaombwa ni mkarimu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mkarimu wa karimu. Hapa akasema bikulli ismin, bihaqi kulli ismin, kwa haki ya kila jina, huwa lak, ambalo ni lako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akaendelea akasema samaita bihi nafsak, jina ambalo ulijiita wewe ndani ya nafsi yako. Sa Allah na majina, Allah subhanahu wa ta'ala na majina ambayo aliyoyataja katika Qur'an, au anzaltahu fi kitabik, ama uliyateremsha katika kitabu chako. Sawa jina Allah mwenyewe kayajitajia, au majina Allah kayapata ndani ya Qur'ani, au vile vile katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala majina yake ni mengi sana, 699. Majina ya Allah 699. Muhammad bin Salih Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema, lao mtu atoe mfano aseme indi 100 riyal, mimi katika jebi yangu au katika kisi mfuko wangu na riali 100. Au mtu azungumze bwana, mimi na shilingi 100. Hii yamaanisha kuwa na shilingi 100? Yamaanisha na shilingi 100. Mtu akasema mimi hapa nina 100, kumaanisha wazi kuwa pesa zake ni 100 peke yake yuko nazo. La, ana zaidi ya hivyo. Sa Allah subhanahu wa ta'ala majina yake ni zaidi ya 99. Sasa hapa akasema au yale uliyateremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqik, ama yale ambayo ulimfundisha yoyote katika viumbe vyako, ay min al-anbiya'i wal malaika, yani miongoni mwa manabii na malaika. Au istatharta bihi fi ilmi al-ghaib indak, ama yale ambayo uliyoyahusu katika nafsi yako katika mambo ya ghaib. Hapa ndio maulamaa ndio wanatoa hii faida. Ama yale ambayo unayajua wewe yako katika ilmu al-ghaib, unayajua wewe ambayo hatuyajui sisi, bihaithu annahu la ya'rifuhu illa ant, hakuna anayejua isipokuwa ni wewe, wala yattali alayhi ghayruk, wala hakuna yoyote ambaye aweza akayachungulia akayajua isipokuwa nani? Ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna lillahi 99 Inna lillahi 99 isman. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina 99. Man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuhifadhi basi ataingia wapi? Peponi. Watu wanaona kuhifadhi si kuhifadhi peke yake, kuhifadhi uyajue maana yake, uyafanyie kazi. Sio wewe umehifadhi 99 alafu wewe mshirikina mkubwa au mtu wa maulidi. Hujafahamu. Sasa lazima uyafanyie kazi. Albasir, Allah anaona, na uwe na ucha Mungu. Sio anasema Albasir na ilhali wewe ni msinzi, mzinifu, au kazi yako kujepa, au mpiga ramli, itakuwa bado. Sasa lazima uyajue majina ya Allah, uyahifadhi na uyafanyie kazi. Ndio vile vile itafanya nini? Itakunufaisha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa kama ulama akasema Allah ana majina zaidi ya haya. Mtume aliposema au yale ambayo uliyochagua ukayaweka katika ilmu, katika nini? Ilmu Allah mahfudh, ambapo wanasema siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya watu kufufuliwa na hali itakapokuwa si nzuri, watu wakasimama kwa muda mrefu, ndio ikaitwa kiyama. Kisimamo si kidogo, kisimamo kikubwa sana, zaidi ya miaka 50,000 na watu kusimama na kwenda huku na huku, yani hawajui ni mbele wala nyuma. Na watu sasa madhambi yao yanakuwa kiasi cha majasho yao. Kuna wengine majasho yao yatafika katika miundi yao, mengine katika magoti, mengine katika vitovu, mengine katika vifua, mengine watakuwa wanakunywa, kama ilivyokuja riwaya katika Sahih Muslim. Sasa kuna watu saba ambao watakufunikwa na kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watamwendea Nabii Allah Adam. Nabii Allah Adam atatoa udhu, kwa mimi nilikosea, niliambiwa sile lile tunda nkala. Wataenda kwa Nuh. Nuh atasema na mimi pia niliteleza, nilimwombea mtoto wangu na ile hali mtoto wangu alikuwa si Muislamu. Wataenda kwa Ibrahim. Ibrahim anasema na mimi pia niliteleza, nini? Nilidanganya, inni saqim, kwa mimi ni mgonjwa. Kumbe yeye alikuwa si mgonjwa, lengo lake alikuwa anataka kawavunje wale masanamu. Wataenda kwa Nabii Allah Musa. Musa atasema mimi pia niliteleza, niliua. Wataenda kwa Nabii Allah nani? Isa. Isa hatataja kosa lolote, taja kosa lolote, atawaambia nendeni kwa Muhammad. Wataenda kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atasema ana laha, ana laha, hii yangu mimi, yangu mimi. Ndio hiyo makama mahmuda, ndio ile kusudiwa, ndio hiyo shafaatul uzma. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam atasujudu, atarefusha katika sijda, alafu Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia irfa ra'sak, nyanyua kichwa chako, omba chochote Allah atakupa. Sana ataombea, ewe Mola wangu bana, wahukumie waja wako. Tujue watu wa kwanza kuhukumiwa sisi. Ha? Sisi ndio umma wa mwisho, lakini ndio tutakuwa umma wa kwanza kuhukumiwa. Umma Muhammad ndio umma wa kwanza. Taini sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah atanifundisha dua ambayo sijafundishwa duniani. Ataizungumza wakati ule, alafu Allah Subhanahu wa ta'ala atamuitikia baadaye. Sasa ni masala ya kuhukumiwa. Nukta nyingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi. Allah subhanahu wa ta'ala aifanye Qur'ani ni furaha ya moyo wangu. Atakana Muislamu wa hivyo, sio Muislamu unasoma Qur'ani na wewe mwenyewe ukasirika. Sema wacha tu maliza maliza tu. Yaani ikawa mtu anasoma Qur'ani na Qur'ani ya mlani. Wako watu hao. Ni yule mtu ambaye anasoma Qur'ani haelewi kile anachokisoma. Mpaka inakuja na tasawuf miao ile na yeye endelea kusoma. Hii makosa. Maulama sio makosa. Ikija tasawuf anataka ufanye nini? Tulie, alafu kwa sababu ukiendelea utabadilisha maana, alafu ile makharij huruf pia itakuwa uzitoi sasa. Kwa sababu ile kuna ile wa Takutia kama ni wao ama nyinginezo, wala bila utaingia mahali pabaya. Sasa ndio inaambiwa ikitokea hilo fanya hivi. Tulie kidogo ndio endelee kusoma. Wala usiseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sema hivi. Kwa sababu tunajua wazi ile tasau ile inakuja na sheitani. Katika baadhi ya riwaya sheitani anakukojolea huko anacheka. Lakini sasa hairuhusi kwa wewe useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Au mtu akashiba vizuri akapiga biriani yake akapiga wali wake msafi alafu akatoka alhamdulillah. Makosa. Haijathibiti kusema nini alhamdulillah. Haijathibiti. Na haya utapata katika kitabu cha Sheikh Muhammad bin Uthaymeen chaitwa Al-Manahi Lafdhiyya, mambo ya haramu ya kimatamshi. Ameelezea mambo haya yote. Sasa inatakikaniwa mtu fanye nini? Basi hata katika swala unatakikana ufanye wewe. Sio mtu akili mbaya aweza kaingia nzi. Alafu unatoka katika sura ambayo ni mukhifu, sura ambayo kutisha. Maana kuna watu wengine panua domo lake utafanya kama simba ile. Hii ni sura ambayo wewe angalieni wale watu wote ambao hawatekelezi sunna, waangalie vile alivyo. Anapata tabu sana. Tena mtu anafungua domo lake kabisa hivi. Hichi ni kisa kilitokea kule Saudia, nitawapa kidogo. Tulikuwa na imamu muadhin ilikuwa akiitwa Musa ibn Hadi al-Madkhali. Huwa anatoka Jazani, kuna Sheikh Rabi. Siku ilikuwa ni swala ni ya adhuhuri au alasiri. Aliadhini. Sasa katika ile kufungua ile basi kana adhini. Alafu na enzi naye akaingia mdomoni. Kelele. Sisi tuko nje tukasikia kelele mpaka tukaja ndani. Alishindwa kuadhini. Kwa sababu nini? Kwa sababu alivyotuelezea asema alitokea ile sasau ile. Apiga miao ile alafu akakuadhini vile vile. Wakati huo yule inzi ndo akaingia. Utaweza kuadhini? Nakumbuka sasa speaker zishatoka kule nje. Sisi tunasikia makelele. Je, kumwangalia jamaa yuko chini. Kaingia kijana mmoja aitwa Abdul Khaliq. Akaadhini Mjazair, akaadhini yeye. Sasa hii inaonyesha wazi kuwa tasaubu hii takana mtu afumbe, yani afunge zaitwaje mdomo ama kinywa. Zaitwaje? Hii midomo. Nauliza hii. Walisana wa shafatain. Zaitwaje? Shafatain nini? Hii juzi tulikuwa na Sheikh Ahmad akasema makosa. Sema amezunguka akawauliza Waswahili wote. Asema hakuna katika Kiswahili ati hizi mbili. Washafatain maana yake nini kwa Kiswahili? Asema nimekosa. Lakini watu kiangalia atasema ni mbili. Yaingia akilini kweli? Ndio mimi nawauliza sije nikakosea. Nauliza hivi inaitwaje? Kuna mambo mengine bwana mazito. Lakini si Waswahili, nataka tujitahidi bwana. Tafute wale watu wa wanaitwa wahenga, sio wanaitwa wahenga. Kumalizia sasa, ikufanye Qur'ani ndiyo furaha ya moyo wako. Asema li anna al-insana yartah, kwa sababu mwanadamu anapata raha Qur'ani kisomwa. Ukijikuta wewe Qur'ani yasomwa hupati raha, basi wewe kama alivyosema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, fatish qalbak, huu moyo wako ufanye research, uchunguzi, kuna nini? Kuna maradhi ya moyo. Ndio akatunga kitabu Ad-Da'u wad-Dawa liman sa'ala ni shifa. Tuna kitabu gonjwa na dawa kwa yule mwenye kutaka pozo. Kitabu chake akatunga hivi. Alhamdulillah kiko pia kwa lugha ya Kiingereza. Huyu bwana maulama wanamuita tabibul qulub, ni daktari wa nyoyo. Ukiwa nyoyo yako ina matatizo, rudi vitabu vyake, atakutengeneza nyoyo yako mpaka ilainike. Sasa ukijikuta wewe Qur'ani inasomwa, bali kuna Waislamu Qur'ani inasomwa na inatafsiriwa, lakini haathiriki wala halii.
Mtu hata siku moja hajaketi faragha akaitabikisha ile hadithi wa rajulun, mtu ambaye aliye khalian, aliyekuwa peke yake, fafadat aina, machozi yakamtoka kwa ajili ya Qur'an. Watu hawawezi. Lakini mtu huyu akisikiza mziki sema ule mziki unashikisha mbali sana. Wa mwana mtu machozi yamwagika. Mishaona katika matatu nyimbo hizi. Kuna nyimbo moja ya zamani, hiyo ya zamani, hiyo si sijazaliwa, inaitwa Jungle Night. Ya zamani hiyo. Ikianza mambo ya kelele, kuna watu wakisikia hii walia. Walizona nini? Hana kitu nini? Ni ile nini basi. Sema hii nyimbo bana before bana. Yaani nikisikia hii nyimbo nafikiria mambo ya zamani, ya zamani. Sahawa wanaunafika. Sababu ukiwa sikiza nyimbo alafu ya kuliza ni mtu hatari sana. Au wengine ndio wale jamaa zetu watu wa maulidi wale. Kuna wengine nao walia kule maulidini si kwa ajili ya mtume, wasema zile sauti za wale wasomaji zasikitisha, wasoma kwa huzuni na huruma. Sio zile watu maulidi wale kusoma. Basi watu wanatoka machozi wanalia. Wale kuna kurama. Akaendelea hapa akasema wanura sadri, na nuru ya moyo wangu. Ay inshrah sadri lianna sadra idha kana munsharihan yakunu munawwara. Kwa sababu wasema nyoyo ukiwa umekunjuka basi una nuru. Wajalaa huzni, ay vile vile kuniondokea kwangu mimi huzni, jambo la huzni. Wa dhahaba hami, na vile vile kuondoka zawala anni, yani kuondoka kwangu mimi jambo lile janga lililotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea lile jambo janga liko nalo na vile vile huzni alikuwa iko nayo. Wa abdalahu makanahu faraja, na vile vile Allah atampa badali yake katika sehemu ile faraja, yani faraja. Anasema baada ya dhiki ni faraja, yani atakuwa ni kumpa faraja. Sahihun rawahu Ahmad. Hadithi ni sahih, mpokea al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Nadhani mmeelewa sasa. Sahihi ni dua ambayo yasomwa, sio mtu alete mambo yake Allahumma salli ala Muhammad. Sio mambo hayo. Kwa matatizo haya, unajua Waislamu wana matatizo sana. Weka vitu ambavyo sivyo. Yaani weka kitu ambacho sicho. Sasa hii hairuhusiwi. Ndio hivyo. Najua yaumiza, lakini lazima uizungumze hali halisi ya watu vile ilivyo. Sababu hawa watu wa bid'a wana matatizo. Ukiona vile wanasoma zile maulidi zao au kasida zao utafikiria kama ni wachanganyikiwa. Tena katika safu kwa pamoja hivi. Wainuka hivi. Tuone watu wazima wainuka kwa hivi. Nyamjaone. Wainuka na kuimba. Yaani ukaona Tanga kule ndio utaona ajabu. Tanga barabarani kuanzia barabara 11 watu nakatika waenda hivi. Alafu yani wanaenda hivi washuka mpaka chini. Waanza mrama ule. Yaani wanaenda mpaka chini. Alafu ainuka inaenda hivi juu. Nenda pale uombe mbida uone. Utakuwa. Utakuwa kabisa. Sasa hii si dini. Hii labda waseme kuwa wanacheza ngoma zao, waamue kuwa wanatucheza, lakini si dini. Kwa sababu katika dini masala ya kucheza haijathibiti. Kama alivyosema Sheikh Al-Albani, ni haramu kwa mwanamume na mwanamke kucheza ngoma, dancing, raks, hakuna kitu hicho. So niambia ya wanawake wanaole sijui msondo wao sijui wa kucheza kwao wanawake, hakuna kitu kama hicho. Hakuna katika Uislamu. Sheikh Albani anasema hakuna. Sasa watu watakana wawe mbali na wasifanyanishe vitu. Wale maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona wale mahabashi walikuwa wakifanya mazoezi. Kwa hiyo ile mikuki yao Mikuki na mapanga. Sasa akawa Aisha radhiallahu ta'ala anha akawa yuangalia mtume, akawa yumweka nyuma. Yani Aisha anaangalia kwa mbali lakini anamweka nyuma, yani siangalie. Kila kitaka kuangalia hivi Mtume sala sana kwa nyuma yake. Na hapa tupata faida kuwa itakikani mwanamke kuangalia wanaume hivi. Mpaka Aisha alipochoka kenda zake. Sasa hii ndio nasema ati ni dalili, si dalili. Sasa ni dalili gani wale wanaume na katika viuno hivi? Sasa chakacha ni dalili. Yale mazoezi yale. Yale si mazoezi yale. Labda waamue tu ni usanii wao tu. Paka kuna maulidi nyingine watu wana slide. Unajua ile slide ile hivi. Pia watu wanafanya. Alafu asema ati asifia mtume. Hakuna. Sasa inkuwa yani kuna mmoja walai, kuna waimbaji tutawazungumza lakini hatuna haja kuwazungumza. Kuna bwana mmoja alizungumza, sasa yule kuna tofauti gani na Puff Daddy yule mwimbaji yule? Wana tofauti gani? Kwa sababu waangalie kwa wale waimbaji wale wakipiga ngoma zao zile ma blues na ma remix zile, alafu na wao wanaanza kujitabikisha. Waigiza vile vile. Mimi nikawaambia katika msikiti jirani, kuna msikiti hapa jirani kwa Mabohora, msikiti jirani ndo chimbuko la watu wa Maulidi hapa. Nilipita siku moja, kuna nyimbo moja Nyambizi. Maarufu, wajua ukiwa usikize nyimbo utazijua kulingana na ile bia. Yani kama kule nchi za Arabuni, kule nchi za Arabuni ukienda kuwatajia waimbaji wa kizungu hawajui, labda awe ni mtu mfuatiliziaji, lakini kuna waimbaji wao watawajua. Kama hapa mathalan ni mtu akiambiwa kuwa Bob Marley, kila mtu anamjua kulingana na mazingira ya hapa vile ilivyo. Sasa kule Umm Kulthum, wale waimbaji wa Kimisri na wengineo watakuwa wanawafahamu. Sasa hii nyimbo ya Nyambizi nilisikia ikipigwa hapa katika msikiti. Ile mwanzo kianza kasba kwa vile vile. Alafu sasa kianza ikatia Allahumma salli ala Muhammad, na ikapigwa na hiyo vile vile, kina nao vile vile. Sasa si dini hii, si dini. Sasa itakani Muislamu kufanya mambo kama haya. Sasa hawa wana matatizo. Ni watu wa kucheza cheza ngoma, washaamua kucheza ngoma sawa wacheze. Na msikiti itakani msikiti kubwa miziki. Haya, kuna msikiti mwingine niko nao jirani. Kuna kasida hii juzi juzi mtoka ya maharusi. Siwaisikia? Maharusi yapigwa ndani ya msikiti. Kwambia hii dini. Na hii kasida yapigwa na ile albino ya zeruzeru wale Kuchiru pia yapigwa ndani ya msikiti. Siku hiyo ilikuwa kuna hafla. Nikamfuata ile imamu ile, ni mtu wa Maulidi, asoma hapa msikiti wa Swahili. Shekhe vipi bana? Anambia kwani kuna tofauti gani bana? Si kasida bana hii. Ah, nyuma mzidi bana. Tuacheni bana. Kaambia lakini bana angalia mziki huo bana. Ah, nendeni bana. Kwani kuna tofauti gani? Watu wameendelea sasa. Zamani watu asema zamani leo vingepatikana hivi vitu pia watu wangevipiga, lakini hakuna. Si zamani watu wakiswali na mikeka, sasa hivi waswali na mikeka, swali na mazuria. Sasa lazima tuende na wakati vile unavyokwenda. Sasa huyu shekhe, wanafunzi watakuwaje? Ikiwa shekhe ni huyu kichwa mchunga, hawa wanafunzi watakuwa vipi? Watakuwa mazezeta. Sasa ndio hapo hali ya kusikitisha sana. Sasa hawa watu kusema la ukweli ni mtu kujeka naye mbali na kuwafanyia dawa, kwa sababu wajua pia tulitoka huko, pia tulikuwa kwa huko, kwa sababu kila mtu alipitia huko. Ndio Sheikh Ahmad hafidhahullah ta'ala asema wakati mwingine inawezekana wewe mwenyewe ni mtu wa sunna, lakini zikaa bado ziko zile chembe chembe za haya mambo. Wakati mwingine chunguza, saa nyingine mtu inawezekana yuafua au mtu ana shughuli yake apiga pasi, mara akiwa ajikuta aanza kuimba, ima kawa ni burda au nini, yeye mwenyewe tu anaingia tu akijishtukia, saa ni hatari. Sasa ni kitu ambacho atakana Waislamu tujike mbali. Na lingine maulama anasema saa nyingine inaweza kuwa wewe usikizi, lakini ndani ya moyo wako wewe uketi na watu wasikie kama warukaruka, lakini huwezi kuonyesha. Hii inatokea kwa watu wengine. Asa bana nyimbo bana mimi sicheze, lakini kiingine na matatu nasikia raha. Yeye nataka niruke, lakini angalia watu usije kaoneka hivi.
Wewe pia ni katika grupu hilo hilo. Ni huko huko. Itakuja fika wakati utakuja ruka. Sasa ni masikitiko. Na ni sheitani tu ndo anayesumbua watu. Kama nilivyosema katika Sheikh Abdul Muhsin Abadi, katika baadhi asema ikiwa mtu anafanya maasi ya mashaitani wanaitana. Sasa wewe uwaone kama mashaitani wanaitana wengi, alafu wanakushajiisha fanya. Wanakushajiisha na wewe unarukaruka. Na kuna swali? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.